Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Jina naitwa Hussein Makubi Mwananyanzala, mdhamini wa goli la mama, mshabiki wa Yanga kindakindaki. Mechi ya tarehe 8 naizungumzia kwa sababu mimi ni mdhamini wa goli la mama, nimeiombea maombi yangu tukamfunge Simba kwa mara ya 5, kwa sababu sisi sasa hivi wana Yanga na washabiki wa mama tunamwombea mama mitano tena. Kwa ndani ya mitano tena, na sisi tunaombea tarehe 8 tukapige kwa mara, tukamfunge Simba kwa mara ya 5. Nafikiri maombi yetu yatakaa hivyo na naamini itakaa sawa kwa sababu ya Yanga ilivyojipanga.
Naam, wewe ni shabiki wa Yanga wa kindakindaki, lakini pia ni mwanachama. Mchezaji gani wa Yanga anapaswa kuanza kwenye safu ya ushambuliaji dhidi ya Simba hapa?
Wachezaji wa Yanga mimi kwa mimi ninavyofahamu, wala sihitaji kubagua mmoja wengine ambao kwamba baki kwenye sababu kocha atakuwa anakata kwenye benchi tu, wanaoanza na wanaoingia kwa sababu wachezaji wote wako ni machachari.
Nadhani mechi hii itaamua ubingwa wa msimu huu labda.
Mechi inaenda kuamua kwa sababu tunaenda kuchukua point kwa Simba, tunachukua na kombe tayari wakati ujumbe mimi ninaoutoa kwa wapinzani na kwa washabiki wa Yanga, kwa washabiki wa Yanga kwanza tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwapa hamasa vijana wetu wakafanya kazi nzuri tunaoipenda, kuliko kukaa nyumbani na kuanza kulaumu kwamba wangefanya hivi, wangecheza hivi. Lakini tukiingia uwanjani kwa wingi tukajaza uwanja na wachezaji wanapata nguvu zaidi za kuweza kufanya jambo ambalo tunalihitaji.
Kwa haraka haraka mimi kuangalia kwangu mtazamo wa Simba na Yanga. Simba muhimu tutawatandika na tutawapiga kweli, ikiwezekana tutawarudishia tena zile goli zile tano zile zile. Simba hawezi kufua dafu kwa Yanga. Yanga ni mzuri zaidi. Yanga yuko vizuri sana, amejipanga. Ukimwona mkulima wetu Aziz Ki yuko vizuri, ni mashuti yani mpaka golikipa atakubali.
Mchezo huo sisi tunauchukulia kama mchezo wa kawaida, lakini point tatu ziko pale pale. Wao wakishapata matokeo ndio wanasema kwamba sasa hivi wameungana, wakishafungwa tu tayari bado wanajitafuta. Kwa hiyo ina maana hao ni wateja wetu, bado tunawatafuta.
Kwa kweli pale nyuma tulipata madhaifu kidogo, hayo ni masuala madogo madogo, hizo ni mbinu za kimchezo pia, lakini mimi najua Simba kwenye ulinzi kule nyuma hatuna shaka kabisa, mara Shemalo tayari yuko fiti. Kwa hiyo mambo mengine haya sasa, na kama la Spiderman atakuwa pale, atakuwa anazinyaka tu. Aziz Ki hautamuona baba, nakwambia hautamuona. Awe Pacome atakuwa yuko chini ya ulinzi pale, atakutana na ukuta wa Yeriko, umeshatulia. Hatoboi blaza, mimi nakwambia Yanga hatoboi tarehe 8, hatoboi saa moja, saa moja Yanga ameshakufa.
Mwiko huu tutavunja endapo tutakapokuwa na marefari wazuri. Endapo tukiwa na marefari wazuri wenye kuweza kuchezesha mchezo vizuri, matokeo yataenda vizuri, ila sio wale marefa wetu wale tulikuwa tunatoka kipindi cha zamani, wa marefa wa mchongo. Anakuja kabisa ameshabetiwa kwamba bana moja, moja mbili tatu hii na hii na hii iende hivi. Ndio maana matokeo yanakuwa kama ya hivyo.
Kupoteza kwa sababu mimi aliko kuangalia ile mchezo wa tatu ambayo ilikuwa imecheza na ile timu nyingine ilikuwa inaitwa timu gani? Yani ile timu na maana Simba hawezi kupoteza mechi hata siku moja, na tuna imani atapata, na tunamwombea Mungu atapata. Kwa hiyo sisi ni washabiki ya Simba kwa sababu sisi ni watu wa porini. Kwa hiyo hatuwezi kwenda sehemu nyingine kuangalia t-shirt tu alafu hatuangalie Simba porini. Hata kama Masai kwenda kuoa, lazima uende kuoa Simba, rafiki yangu. Kwa hiyo ni ushabiki yao tu.